Na tumesema ya kwamba lazima serikali ya HANDSHAKE ambayo iko mamlakani sasa ipunguze gharama ya maisha, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu sana. Kweli si kweli? Si ni kweli? Si ni kweli? Tumesema vile vile ya kwamba kutoka sasa hatutaki serikali kuomba pesa zaidi ya mahali pesa imefika. Right now as we speak, the public debt in this country is about 100% of the GDP. The public debt in our country is more than 11 trillion shillings. Na katika hiyo 11 trillion shillings, 7 trillion imeombwa wakati wa HANDSHAKE. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ile HANDSHAKE ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ilikuwa HANDSHAKE ya kusaidia kupora na hata kuiba na hata kuweka deni ya Kenya iende juu zaidi. And we are asking the HANDSHAKE government not to borrow any money until the next general election.